Stadium, mambo ya hospitali. Ni kweli ama si kweli? Lakini wale majamaa wakifika hapa sio, na watakuja, watawaambia nyinyi mambo matatu. Watawaambia one term, Kasongo must go. Finish. Sasa wewe mtu ya Gilgil, mimi nawauliza, hiyo ni sera ya kubadilisha Kenya? Hiyo ni ujinga ama si ujinga? Si ni ujinga mkubwa sana? Sasa mimi nataka niwaulize hawa majamaa, mimi nimewauliza, niliwaambia juzi, tafuteni sera, tafuteni mpango, tafuteni agenda, ndio mkuje muwauzie wa Kenya. Hii one term Kasongo na must go sio sera. Na wakiendelea vile wanaendelea, Wakenya waliwaonyesha jana. Si jana kulikuwa na uchaguzi Kenya? Walipata viti ngapi? Si walipata 0? Kati ya viti saba ya wabunge na seneta, wale majamaa wa United in Defeat walipata chochote? Si walianguka? Si wamekuwa wakituzungusha zungusha hapa? Sasa wako na ilani. They have now been given notice by the people of Kenya. They have to come up with a plan or an agenda or a vision. Otherwise, one term Kasongo na must go. Hawa tutawanyorosha asubuhi na mapema. Gilgil hoye! Ama mnasemaje? Mimi kwani sasa mtu wa Gilgil, mimi nataka nikuulize. Wewe utapigia kura mtu ambaye hana agenda? Mtu ambaye hana plan? Mtu ambaye hana sera? Utapigia kura? Wale majamaa, nami nimewaambia because I am a fair person. Nimewapatia information mapema, nimewajaribu kuwasaidia, nikawaambia tafuteni agenda. Sasa wale majamaa agenda hawana, mpango hawana, sera hawana, maono hawana, hata akili. Sasa salala. Sasa ati mimi nauliza watu wa Gilgil, bila sisi ni ndugu moja na umoja ni nguvu, na hii Kenya tutafaulu tukisimama pamoja. Watu wa Nakuru mnasema tutaungana jameni, tushirikiane, tufanye kazi pamoja. Hebu nione wale wanasema tutafanya kazi pamoja, watu wa Nakuru. Basi mimi nasema asante sana kwa kutukaribisha. Sasa mimi niko na contractor mwingine ananingoja kule Mau Summit. Naenda huko saa hii kuanzisha hii barabara, kwa sababu mimi nataka hii barabara ikamilike mapema, si ndio? Ama nyinyi mnasemaje? Si tumalize hii barabara tuende kazi nyingine. So wacha nichukue nafasi hii nimkaribishe Martha Wangari, mbunge wetu wa Gilgil, atusalimie tu dakika moja.
Haya, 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 asante. Gilgil oye! Nione kwa mkono salamu ya rais, nione mkono, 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 mkono. Your Excellency, sisi tunakukaribisha sana hapa Gilgil. Tulikuwa na wewe mwezi moja iliyopita kule Elementaita na kule Kongasis. Your Excellency, ni wakati wako, hii barabara imeenda kutimia. Sisi kama Gilgil tumechoka kuokota mili kwa hii barabara, Your Excellency. Kila weekend kuko na ajali.
Familia zimeishia hii barabara, Your Excellency. Sasa vile itapanuka, Your Excellency, tutapunguza accidents na tutaweza kupata barabara ambayo itafungua Western Region yote. Congratulations, Your Excellency. Vile umeongea na hawa contractors wajue kazi za kupea wananchi 70%. Gilgil wapewe makazi za mikono, wapewe makazi ya malori, wapewe makazi ya operation, ya plant operation, Your Excellency. Tutaweza kubakisha pesa hapa na mambo itaenda sambamba. Your Excellency, nikushukuru sana sababu hii barabara ikijengwa kutakuwa na msongamano. Umekubali tuguze ile barabara ya Gitare kwenda Kanyerere, ndio yule atapita hiyo side anashikana na ya Ndondori anatokea Lanet. Your Excellency, hii hapa Kikopey, hii hapa Kikopey kwenda pale Elementaita itashikana na ile ulilonge ya kutoka Kongasis na ndo inaenda mpaka Mau Narok, na umeniambia umefukuza huyo contractor wa hapo Miti Mingi, ndo tuweze kushikanisha kwenda mpaka Mau Narok. Your Excellency, sisi tunakushukuru sana na tunajua ni wakati wako tumeweza kupata ofisi ya mashamba hapa na PS ako hapa, Your Excellency. Sisi tulikuwa tunaenda Naivasha mambo ya title deeds. Juzi umetupatia title deeds za Kiptangwanyi na sasa umetupatia registrar na tumepata ofisi yetu kama watu wa Gilgil. Nyinyi watu wa Gilgil, haya mambo haijafanyika for the last 60 years, lakini sasa inafanyika. Nataka nifikishe hapo, Your Excellency, karibu tena Nakuru, na nataka nione mikono na salamu ya rais, nione vizuri. Asante, Mungu awabariki.
Wetu Gavana Susan Kihika
Wow, Gilgil hamjambo. Sasa sikizeni. Sasa Your Excellency, leo mimi sina ya kusema okay. Isipokuwa kusema asanti kwa sababu ya hii barabara, Your Excellency. Umekuja hapa Nakuru, umekuwa a good friend ya Nakuru, Your Excellency. Sikizeni kidogo, sikizeni kidogo. Your Excellency, ile kazi umetufanyia sisi kama Nakuru County, what I can guarantee you kama Nakuru, sisi tutakushikilia so that uendelee kutufanyia kazi. Hii barabara, Your Excellency, imekuwa shida sana, lakini sasa kwa sababu imeanza, hii Gilgil town itapanuka, itakuwa upgraded vizuri, hii municipality itakuwa sawa, na nyinyi mnajua tunafanya cabro kule town so that we do our urban agenda pale. Na sasa Your Excellency, pia security and safety ya wenye wanapitia hii barabara. We have had too many accidents, lakini sasa nimeona tumefika pale penye safety yetu itakuwa sawa. Your Excellency, niseme asanti kwa ile national projects umetufanyia hapa Nakuru County na specifically hapa Gilgil. Umetuletea soko pale Kiptangwanyi, umetuletea soko Gilgil na umetuletea soko Kasarani. Tena tuko na affordable housing hapa kwa hospitali na pia hostels na kila kitu. Kwa hivyo sisi tuseme asanti. Sasa Gilgil, nisikizeni, nisikizeni, nisikizeni. Juzi, sikizeni. Juzi or rather jana, gojeni. Jana mumesikia viti zote za MP na senator, viti 7 Kenya Kwanza or broad based government imebeba zote. Mnajua hivyo? Habari imefika. Nĩmũrakinyĩirwo nĩ ũhoro. Kwa hivyo mkikuja hapa kuna watu wamezoea, sikizeni, wamekuja hapa Gilgil kama mara 3, si ndio hiyo? Na kila time wakikuja ni fitina na maneno yenye haina maana na hakuna sera. Kwa hivyo next time
na waziri wangu Lee Kinyanjui, simama hapo.
Wana Gilgil oye! Gilgil oye! Mumefurahia rais kuja hapa? Mmefurahia hii barabara?
Sasa Your Excellency, ningetaka tu kusema kwa ufupi, kama kuna mahali tumelala kwa barabara ni hapa Gilgil, kwa sababu hii barabara ikishikana hapa kwa toll station, wengine tunaenda mpaka huko Eburu, tunaenda mpaka Naivasha. Lakini sasa kupitia hii mpango ya rais, hiyo shida itakuwa tumeipita. Mumefurahia hiyo maneno? Ni mwakena. Ya pili pia rais, unajua ulinipatia kazi ya biashara na uwekezaji. Wakati mwingi tukiongea na wafanyibiashara, tunapowaambia biashara iko pande hii ama ni hoteli ama nyingine, iko mambo ya congestion. Sasa hii barabara ikikamilika itafanya tourism na mambo ya biashara iendelee vizuri. Kwa hivyo mimi Mheshimiwa Rais, vitendo kama hizi zinasema tuungane na wengine kusema kazi iendelee. God bless you.
Niko na mbunge wetu Mheshimiwa Kashobe kutoka hapa Subukia. Niko na wabunge wengine nafikiri wameondoka. So sisi nilikuwa na Gikaria, nilikuwa na wengine wengi, na sisi zote ni timu moja. Sasa watu wa Gilgil, si tuendelee na kibarua hii, si ndio? Mimi nauliza watu wa Gilgil, si nyinyi ndio mnachagua MCA? Si mnachagua mbunge na seneta mnamchagua na gavana mnamchagua na rais mnamchagua? Mimi nauliza nyinyi, wakati mnachagua kiongozi, mnachagua kwa sababu ako na sura ama kwa sababu ya kazi? Mnachagua kwa sababu ako na ukabila ama kazi? Mnachagua kwa sababu ako mrefu ama kazi? Si kila mtu anapimwa na kazi yake? Si ile mtu amefanya kazi aendelee, na ile mtu amezembea kazini si aende nyumbani? Ama mnasemaje watu wa Gilgil? Gilgil hoye! Na mnajua nimesikia hapa kwenu mko na no term, one term, two term, long term. Sasa mko kwa gani? Huyu Wangare ni wa long term ama ni wa wapi? Na huyu Kihika ni wa two term. Na mimi ni wa gani? Na nyinyi ni wa gani? Nyinyi ndio long term. Bas, mimi nawapenda sana, asanteni sana. Mwathani amurathime. Mungu awabariki jameni, nawapenda sana. Thank you.